Katika Timotheo wa kwanza katika Biblia, Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 12. Anasema, anamwambia, yani Paulo anamwambia Timotheo, maana alikuwa ni kijana wake. Anamwambia, kijana wangu Timotheo, usikubali mtu audharau ujana wako.
Yes, usikubali mtu audharau ujana wako.
Anasema usikubali mtu audharau ujana wako. Anasema bali uwe kielelezo kwa usemi na kwa mwenendo. Yaani yule baba yake anamuonya kijana wake ambaye alikuwa naye katika Injili. Anamwambia, mwanangu, usikubali hata siku moja mtu audharau ujana wako. Uwe kielelezo kwa usemi na kwa mwenendo. Nini nachotaka kusema? Kwamba mtu yoyote ambaye amejiandaa kuoa, mtu yoyote ambaye anajiandaa kuolewa, cha kwanza lazima asikubali mtu kudharau ujana wake.
Wake.
Lazima kijana wa kike au wa kiume ajithamini yeye mwenyewe. Lupokelo hawezi kukuthamini mtu kama wewe mwenyewe hujajithamini.
Hujajithamini, yes.
Hawezi kukuheshimu mtu kama wewe mwenyewe hujajiheshimu.
Kama wewe mwenyewe bado hujajithamini.
Ndicho ambacho anakiongea Paulo kwa kijana wake Timotheo, kwamba lazima uwe ni mtu ambaye usikubali watu waudharau ujana wako. Kwa hiyo ili uwe kijana mzuri lazima ujithamini mwenyewe.
Anza wewe.
Anza mwenyewe kujiheshimu, watu watakuheshimu tu. Anza wewe kujiona una value. Ngoja nikwambie, value unajivalue mwenyewe. Hawezi mtu kuja kukuvalue wewe. Ukijithamini mwenyewe utajiwekea wewe mwenyewe value. Kwa hiyo vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano lakini hawajui wana thamani gani.
Okay.
Binti anaingia kwenye mahusiano anataka kuolewa lakini hajui ana thamani gani. Na kwa sababu hajui ana thamani gani, atakuja huyu na kupenda, tayari ameshaenda naye, amefanya mambo mengine. Anakuja huyu, anakuja huyu. Sasa huyu mwanamke hajithamini, huyu dada hajajua thamani aliyo nayo. Mimi najivunia sana kuwa mwanamke kwa sababu Mungu ameniumba tofauti na mwanaume.
Okay.
Kuna vitu ambavyo ameviongeza kwangu ambavyo viko kwa mwanaume. Kwa hiyo mimi ni wa thamani. Wewe mwenyewe ukijipa thamani, mtu mwingine atakupa thamani.
Sadakta.
Kwa hiyo sasa huyu kijana anapoenda kutafuta mchumba au anapoenda kutafuta mke au mume, lazima ajue kwamba yeye ni wa thamani. Lazima binti anapotafuta mtu lazima ajijue yeye ni wa thamani. Kwa nini nasema hivyo? Mabinti leo wanaingia tu kwenye mahusiano, yani kwa sababu tunasema wanaume wa kuoa hamna. Unajua wanaume wa kuoa hawapo kwa mtu ambaye hana thamani.
Sawa sawa.
Lakini kwa mtu aliye na thamani, mtu wa kumuoa yupo. Unajua the way unavyojiweka ndivyo watu watakufuata.
Ndivyo watu wanavyokuona.
Umenielewa?
Yes.
Mtu anasema nimechelewa kuolewa. Umechelewa kutoka wapi? Ulipanga na Mungu uolewe lini? Kwa hiyo huyu mtu akijithamini, hata mtu anayekuja kwake atakuwa na uchaguzi.
Hiyo kweli.
Unajua, ngoja nikwambie, Lupokelo, kuchagua ipo.
Kuchagua ipo jamani.
Huwezi ukaolewa tu na mtu yaani mradi ambaye yuko mbele yako. Why?
Alafu mimi nashangaa. Yaani unajua hata wakina dada pia walijue hili. Mimi kama kaka wa ndoa nazungumza. Unaweza ukawa umechaguliwa usichaguliwe. Lakini inategemea na wewe unavyojiweka. Mama akasema hapa.
Unavyojiweka. Mimi nakwambia mtu anasema eti wanaume hamna.
Ah.
Wanaume wenyewe wanasafa kupata wanawake wa kuwaoa.
Exactly. Kabisa. Yaani kama mimi nasafa sana.
Umenielewa? Sasa utakuta mwanaume unamuuliza kwa nini hujaoa? Anasema kwamba kijana, yaani mama hamna wa kuwaoa.
Ni kweli, yani mwanaume hilo ndio ukweli kabisa. Unakwambia bwana mimi sioni. Yaani unamchukua mwanadada hivi, unaanza kuangalia tabia zake zinakushinda njiani. Yaani unaona kabisa mara mtu mwenyewe kutandika hajui, kupika hajui. Sasa wewe si mzigo huu. Unaona bwana? Kwa unakuta wachache sana, hamna.
Ndio maana sasa nasema mwanamke ukijiposition, binti ukijiweka, ukajua kwamba mimi ni wa thamani, ukajua thamani ambayo Mungu amekuheshimu, hauwezi kujirahisi.
Sawa. Kweli.
Siwezi kuolewa tu na mtu maadamu yuko mbele yangu eti kwa sababu wanaume wachache. Nani kakwambia wanaume wachache?
Sio kweli.
Wachache kwa wasiojielewa, lakini kwa wanaojielewa watatafutwa.
Wenye principles zao zimenyoka.
Ngoja nikwambie, mimi nimeona pale kanisani kuna wadada ambao Wamejielewa, wana mtazamo mzuri, wanajijua wenyewe ni nani na wamesimama na kuambia kila mwanaume anaingia pale anamtafuta yule dada. Mchungaji, nataka kuoa, nilimwona fulani. Lakini unamwambia mtu kachumbiwa.
No.
Sasa unajiuliza kwa nini mara kwa mara anaulizwa huyu mtu Wakati wako wengi na watu wanasema wanaume ni wachache.
wakati wako wengi hapa? Ndio hapo sasa.
Ukijiposition na ukaijua vari yako, ukajiweka kwamba mimi ni wa thamani, ukajipa thamani mwenyewe.
ukajipa thamani yenyewe,
Kitu kisicho na thamani Lupokelo hakiwezi kununuliwa.
Ah, huo ni ukweli wewe.
Ili kitu kiwe na thamani lazima kiwe, yani kinunuliwe lazima kiwe na thamani.
Mimi naenda kununua nyanya. Angalia nyanya yenye thamani bwana. Kwa wanaojitambua lakini.
Yeah.
Lakini ndio bwana mimi nipe masala.
Ndio hiyo sasa. Sasa ninataka kuongelea kwa habari ya kuanzia urafiki. Unaanza urafiki, uchumba hadi ndoa.
Kwa sasa kwenye urafiki sisi tuzingatie nini mama?
Sasa mimi naanza.
Ah, okay.
Kwanza nataka nimwambie mtu anaposema urafiki ni nini?
Okay.
Urafiki ni urafiki wa kawaida. Kama mimi naweza nikawa rafiki yako wewe. Au naona rafiki wako wa kiume au wa kike.
Swadakta.
Rafiki ambaye mnaongea maongezi ya kawaida.
Nomo.
Mnashare tu interest zenu.
Bwana njoo nikupe daftari.
Pengine una biashara unamwambia bwana mimi na biashara hii, alafu kama naye anataka unamfundisha. Yaani ni rafiki wa kawaida ambaye mnasaidiana mambo madogo madogo. Yaani kama rafiki kaka na dada. Kama ulivyo na rafiki wa kike.
Amepungukiwa sehemu fulani unamuongezea, ni rafiki yako.
Ni rafiki yako. Lakini hakuna kinachoendelea.
Hakuna.
Umeelewa? Lakini wakati huo kaka pengine unamwangalia huyu binti, unataka kumuoa.
Hapo patamu. Hapo patamu.
Na nakwambia Lupokelo, hakuna sehemu sahihi ya kumpata mwanamke. Leo wasikie vijana. Hakuna sehemu ya kumpata mwanamke wa kweli, mke mwema kama kwenye sehemu ya urafiki.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu binti hajui kama kuna chochote. Anajua ni urafiki wa kawaida, lakini kumbe wewe ndipo unamtafuta mke.
Unamchunguza.
Unamchunguza bila yeye kujua kwamba wewe una mpango wa kitu chochote.
Sadaka.
Kwa maana huyo mtu ataonyesha tabia zake Zote.
zote.
Kama ni kuchukia, mkikorofishana utamuona rangi yake.
Hiyo inaitwa mbwa mbwa.
Ehe. Kwa nini? Kwa sababu anajua hana mpango wote.
Yaani wewe utamzingua kidogo, yaani bwana wewe unanizingua, wewe unanibabesha nini? Unanilisha. Sio unajua zile.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo hiyo sehemu ni sehemu nyeti sana.
Sasa kabla hujama hiyo sehemu mama, kuna wanasema upande wa pili. Huu ulikuwa ni one side eh? Lakini kuna upande wa pili wenye madhara zaidi. Mama. Huu upande bwana, inawezekana ikawa mimi John Lawrence Lupokela leo hii namchukulia huyu mdada kama rafiki kweli. Lakini yule mdada akaniona katika upande wa pili wa kupelekea labda ndoa hivi au mmoja ya mwanaume ambaye anahitaji. Unajua hii nayo inakuwa ni madhara kwa namna moja ama nyingine.
Naenda kote huko.
Ala, piga mama twende.
Sasa huyu mtu ni rafiki yako. Kwa hiyo huyu binti manake yeye anajua tu ni marafiki. Hamna kitu chochote.
Anajiachia.
Lakini wewe wakati huo unatafuta mke.
Okay.
Na ndipo hapo ambapo vijana wengi yani wadada wanapakosea.
Okay.
Siku moja nilikuwa namwambia pastor mmoja. Nikamwambia leo vijana wengi wa kike, mabinti wameumizwa, wamekata tamaa na kuolewa, wameona kwamba haiwezekani, wameona wanaume wote ni waongo, wanachiti, lakini kumbe sio wanaume. Mimi nikaambia kuna kesi nyingi tunazishauri, lakini hizo kesi mtu huyo anasema nimeumizwa, lakini ukienda kufuatilia amejiumiza Kwa nini?
yeye mwenyewe.
Ndio nakuja hapo nilipokuwa naongea. Lupokelo, mimi unaongea na mimi kama rafiki. Haujawahi kuniambia nataka kukuoa.
Ndio.
Haujaniambia kwamba nataka nikuchumbie. Sasa utakuta huyu mwanamke ameenda wamezoeana na yule kaka. Tayari yeye mwenyewe amejiposition kwamba yeye ni yule ni mchumba.
Ni wa kwake.
Kumbe saa zingine yule kaka hata mpango wa kukuchumbia hana. Yuko tu kama rafiki wa kawaida.
Sadaka.
Lakini mimi nimejiwekea kwamba jamani nimepata mchumba.
Na mipaka juu.
Nawaambia na rafiki zangu nimepata mchumba. Naanza kukupa na zawadi.
Bwana
nakupa na zawadi.
Hapo sasa.
Sasa huyu mtu baadaye anakuja kupata mchumba sasa. Ameamua kuoa sasa.
Anatafuta mtu anayempenda sasa. Anatangaza kwamba anaoa, wewe dada unadondoka.
Oh, mimi ni
Oh, mimi nilimpa na vitu vyangu, sijui nilimnunulia na gari. Alikutuma mnunulie gari? Alikwambia? Aliwahi kukwambia kwamba nakupenda?
Sema. Sema.
Hajawahi kukwambia, mlikuwa marafiki wa kawaida. Wadada, nisikilize vizuri.
Sema mama.
Nataka niwasaidie wadada. Wadada mmeumizwa, wengi wao mmejiumiza.
Hapo sasa.
Kwa sababu huyu mtu hajakwambia nakupenda, nataka kukuoa. Ni rafiki tu ambaye mnashare mambo yenu.
Business as usual.
Mnashare mambo ambayo ni common kabisa. Kama ambavyo mtu na kaka wanaweza wakashare.
Ndio.
Lakini tayari wewe umejiposition kwamba unataka kuolewa. Hapo sasa ndipo unapopata shida.
Yes. Hapo kuna shida.
Na huyu mtu anapata shida, wengine hata wanajinyonga.
Eh, kweli.
Wengine hata wanapotea. Mwenyewe amejiposition mahali ambapo yule mwanaume hakuwa na mpango huo.
Umejiposition sehemu ambapo yule mwanababa hakuwa na mpango huo. Mtumishi wa Mungu Josephine Mwasulama wa Mwalongo anatuambia hapa, sumu juu ya sumu tu, kama utaki shauri yako, lakini lenye upendo, lenye maana, lenye mantiki lichukue ndugu yangu, hili lina msingi sana kwako. Tafadhali tuandikie kwa lolote chochote kupitia nambari yetu ya hapa studio ambayo